Jina langu naitwa Mhandisi Baraka John Mwambage, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani una mtandao wenye urefu wa kilomita 1379.41, ambapo kilomita 503 ni barabara kuu ambazo zote ni za lami na kilomita 875 ni barabara za mkoa ambapo kati ya hizo kilomita 39 ni za lami. Katika mkoa wa Pwani tuna jumla ya miradi 18 mikubwa, miradi ambayo ndiyo inatutambulisha na miradi ambayo ndiyo iko kwenye mpango wetu wa kazi na ambayo imekuwa ikitekelezwa kwa mafanikio makubwa katika hii miaka 3 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi wa kwanza ni mradi wa barabara ya Kibaha Chalinze Morogoro Expressway, mradi wenye urefu wa jumla ya kilomita 210. Ni mradi ambao umelenga katika kuondoa tatizo la msongamano mkubwa uliopo katika mkoa wetu wa Pwani. Mradi wa pili ni mradi wa Chalinze Utete, ni mradi wenye jumla ya urefu wa kilomita 354.09, mradi ambao umelenga kuunganisha eneo la Chalinze au vizuri zaidi eneo la mikoa ya kaskazini kupitia Chalinze kwenda bwawa la Mwalimu Nyerere na baadaye kwenda maeneo ya Kingupila hadi Utete. Mradi huu utakapotekelezwa, faida yake kubwa itakuwa ni kwamba watu au wasafirishaji na wasafiri wanaosafirisha bidhaa zao kutoka mikoa ya kaskazini na nchi zinazopakana nazo upande wa kaskazini hawatolazimika kupitia Dar es Salaam ili waweze kufika mikoa ya kusini, mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na nchi ambazo tunapakana nazo. Utekelezaji wa mradi huu hivi sasa upo katika hatua ya manunuzi makao makuu TANROADS. Mradi wa tatu ni mradi wa ujenzi wa daraja la Wami. Nyie wote ni mashuhuda kwamba huu mradi ulihusisha ujenzi wa daraja lenye urefu wa mita 510, daraja ambalo limekamilika hivi sasa liko katika matumizi. Faida ya mradi wa daraja la Wami, wote mtakumbuka kwamba daraja la Wami la zamani lililojengwa mwaka 1958 lilikuwa ni daraja kuu, lilikuwa ni daraja hatarishi ambalo kutokana na maeneo ambapo lipo, ambapo ni eneo lenye kona kali, miteremko mikali, lilisababisha eneo hilo kuwa hatarishi muda wote wa uhai wake. Sasa mbadala wake ikawa ni ujenzi wa daraja jipya la Wami. Daraja jipya la Wami limekuja likiwa na faida kubwa zifuatazo tena. Moja, daraja la Wami limekuwa ni daraja salama, miteremko yake, kona zake ni salama kabisa kwa matumizi ya wasafiri na wasafirishaji. Kwa viwango vyetu za kihandisi, hizi kona pamoja na hasa hasa upande wa miteremko haizidi asilimia 6 ambayo ni asilimia salama kabisa. Daraja hili ukipita pale nyakati za usiku limewekwa taa na hivyo kufanya kwamba ni kivutio cha aina yake. Kwa imeondoa ile hali ya simanzi na masikitiko ya wasafiri na wasafirishaji kuwa ni sehemu ambayo inavutia na kuongeza confidence kwa watu wote ambao wanasafirisha mizigo kupitia eneo la mto Wami. Mradi wetu wa tatu ningependa kutaja sasa miradi ambayo inaenda katika wilaya kwa wilaya, tukianza na mradi wa Tamko Mapinga. Kipande hiki cha barabara kina jumla ya kilomita 23 na ni kipande ambacho serikali imekuwa ikikijengwa kwa awamu, lakini katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo na tukaanza sasa kwenda kufanya kuhuisha usanifu na baadaye tukapelekea kutangaza zabuni ya kilomita zote 14 zilizobaki, kwani kilomita 8 zilikuwa tayari, kilomita 14 zilikuwa bado. Sasa kilomita 14 zabuni yake ilishatangazwa na mnamo tarehe 20 kazi pale site zikawa zimeanza. Kwa sasa hivi tuko kwenye hatua za mwanzo za maandalizi tunazoziita hatua za mobilization. Baada ya hapo kuna mradi wa Kibaha kuelekea Kisarawe kilomita 19. Mradi huu umelenga kuunganisha makao makuu ya mkoa wa Pwani Yaani mji wa Kibaha ukiunganisha na mji wa Kisarawe. Utakapokamilika watu au wasafirishaji kutoka mkoani Pwani, hasa makao makuu ya mkoa wa Pwani, hawatalazimika kupita Dar es Salaam kwenda Kisarawe. Mradi wetu mwingine ni mradi wa ujenzi wa barabara ya kuanzia Pugu mpaka wetu na Dar es Salaam kwenda Kisarawe, baadaye mpaka Maneromango kilomita 60. Mradi huu mpaka hivi sasa tunavyoongea kuna jumla ya kilomita 20 zimeshajengwa, na katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan jumla ya kilomita 5 zipo katika utekelezaji kwa maana ya hatua ya ujenzi, na hivi sasa mipango inaendelea ya kukamilisha manunuzi ya kilomita zilizobaki 35 kutoka eneo linaitwa Sungwi kuelekea eneo linaitwa Maneromango. Hii yote imefanyika katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Baada ya hapo, ningependa kuzungumzia sasa barabara hiyo hiyo ikianzia sehemu inaitwa Maneromango tukaenda sehemu inaitwa Mloka. Ukifika eneo la Mloka pana jumla ya kilomita 98. Katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, ameidhinisha kufanyika kwa usanifu ili basi kupata gharama ya kuweza kukijenga kipande chote hicho cha kilomita 98 kwa kiwango cha lami. Baada ya kuelezea Kisarawe na Kibaha, sasa naomba niende moja kwa moja katika wilaya ya Mkuranga. Katika wilaya ya Mkuranga tuna miradi mikubwa miwili. Mradi wa kwanza ni upanuzi wa kipande cha kilomita 10 kuanzia Kongowe hadi sehemu inaitwa Vikindu. Wote ni mashahidi, mnapotoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya kusini kupitia barabara ya Kilwa, eneo hilo lina msongamano mkubwa sana. Maelekezo ambayo yametoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuipanua sehemu hiyo ya barabara ili wasafiri na wasafirishaji watakapokuwa wanatoka Dar es Salaam eneo la Mbagala rangi tatu waje Kongowe mpaka Vikindu, na hivyo basi kulipita eneo lote lile ambalo limekuwa kero kwa maana ya msongamano mkubwa. Tuna mradi mwingine ambao ni wa ujenzi wa barabara ya Mkuranga kwenda Kisiju. Hii barabara ina jumla ya kilomita 45. Mpaka hivi sasa jumla ya kilomita 6 zimeshakamilika kujengwa kwa kiwango cha lami, lakini kwa maelekezo ambayo serikali ya awamu ya sita imeyatoa ni kwamba eneo la kuanzia kilomita 6 zinapoishia mpaka Kisiju jumla ya kilomita 39 zote zifanyiwe usanifu. Usanifu umekamilika, tuko kwenye hatua ya mapitio, na hapo basi tutaweza kusema kwa dhati kabisa kwamba tuna uwezo wa kutaja gharama za mradi, na gharama za mradi zikijulikana, basi ni rahisi masuala ya kibajeti kukamilika, na hivyo basi barabara nzima kujengwa kwa kiwango cha lami. Baada ya wilaya Mkuranga, ningependa kwenda kwenye wilaya ya Kibiti. Wilaya ya Kibiti tuna miradi mikubwa miwili. Moja ni mradi wa usanifu wa kuanzia eneo la Kibiti kwenda Mkongo kwenda Mloka mpaka bwawa la Mwalimu Nyerere, jumla ya kilomita 200. Maelekezo haya ya kufanya usanifu wa kipande hiki cha barabara yametokea au tumepewa ndani ya kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi sasa harakati za awali, hatua za awali za usanifu zinafanywa kupitia kitengo chetu cha TEKU makao makuu ili tupate gharama ya kujenga barabara hiyo yote kutokea Kibiti mjini mpaka bwawa la Mwalimu Nyerere. Mradi wa pili eneo la Kibiti ni barabara ya tunaita Bungu Nyamisati kilomita 40.03. Muda mwingi tumekuwa tunajenga kwa kiwango cha changarawe, lakini katika kipindi hiki cha awamu ya sita tulipata maelekezo ya kufanya usanifu ya barabara nzima. Nikisema Bungu Nyamisati mtu anaweza asielewe. Bungu Nyamisati ndo gateway ya kufika hata huku Mafia, kwa sababu wasafirishaji wote ambao wana kuja huku Mafia wao wanaanzia Dar es Salaam wanakuja mpaka Bungu kwa sehemu kubwa sana, baadaye watachukua meli kwenye bandari ya Nyamisati na kufika kwenye eneo hili la hapa Mafia.
Kwa ni mradi muhimu sana kwa maendeleo ya mkoa, maendeleo ya wilaya hizi mbili za Mafia na Kibiti. Baada ya wilaya hiyo, ningependa kwenda kwenye wilaya ya Rufiji. Wilaya ya Rufiji tuna miradi ifuatayo. Mradi wa kwanza ni mradi wa ujenzi wa barabara ya Ikwiriri Mkongo kilomita 27. Ndani ya kilomita 27 tuna kilomita 3 ambazo zinahusisha ujenzi wa daraja la Mbambe. Daraja la Mbambe lenyewe lina urefu wa mita 81. Kwa ni mradi wa barabara ambao ndani yake una daraja. Ujenzi wa kipande cha kinachohusisha daraja, yani kilomita 3 na daraja, uko kwenye hatua ya asilimia 20 hivi tunavyoongea. Mkandarasi yuko site, kazi inaendelea vizuri, na kwa kipande cha barabara kuanzia Ikwiriri hadi Mkongo, zabuni iko kwenye hatua ya uchambuzi. Uchambuzi huu unafanyika au niseme manunuzi ya hii sehemu ya barabara yanafanyika kwa kusimamiwa na ofisi ya meneja wa mkoa wa Pwani. Hii kazi inaendelea, kibali cha ujenzi tulishapewa. Yote hii tunapenda kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kibali cha ujenzi wa barabara hii. Barabara nyingine ambayo ningependa kuielezea hapa ni barabara ya Utete Nyamwage kilomita 33.7. Huu mradi upo kwenye hatua za maandalizi. Ni mradi ambao ni muhimu sana. Kumbuke awali nilisema kwamba tulipewa kibali cha kufanya usanifu wa barabara inayotoka Chalinze kupitia bwawa la Mwalimu Nyerere kwenda vijiji vya Kingupila kuja maeneo ya Utete. Ukifika Utete kilomita 354 utaungana na kilomita 33.7 kwenda mpaka makutano ya Nyamwage, baadaye uendelee mikoa ya Lindi na Mtwara bila kupitia Dar es Salaam. Kwa ninapoongelea Utete Nyamwage, ninaongelea pia barabara ya kutoka Chalinze Utete. Barabara nyingine ambayo ningependa kuiongelea sasa, ningependa nihame kutoka upande huu wa Rufiji niende moja kwa moja mpaka wilayani Bagamoyo. Katika wilaya ya Bagamoyo pale tuna miradi ambayo inaitwa mradi wa Afrika Mashariki, mradi ambao unatoka Tanga Pangani, baadaye unakuja sehemu inaitwa Mkange. Pale kuna kilomita 14 ambazo ziko ndani ya mkoa wa Pwani. Hivi tunavyoongea, mkandarasi yuko site, kazi ya ujenzi inaendelea. Itakapokamilika ujenzi wa hizo kilomita 14 ambazo ziko ndani ya mkoa wa Pwani, tutategemea kwamba kipande cha kilomita 74 kutoka Mkange kuja mpaka Makurunge, ikihusisha pia na ujenzi wa daraja la Wami chini, itafanyika kwa kipindi hicho. Basi nirudi hapa Mafia ambapo tupo hivi sasa. Hapa tuliposimama panaitwa Kilindoni Junction. Ni makutano ya barabara ya Kilindoni Rasi Mkumbi yenye kilomita 52 na barabara ya Kilindoni Utende kilomita 14. Kilindoni Utende hii ilishakamilika kujengwa kwa kiwango cha lami, na Kilindoni Rasi Mkumbi, napenda kutoa taarifa kwamba, tena taarifa ya shukrani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba ndani ya kipindi chake alitoa idhini na fedha za kuweza kujenga kipande cha kilomita 2.2 ambacho kinaanzia airport kuelekea mpaka maeneo ya Kigamboni. Na sio hivyo tu, hivi karibuni wakazi wa Mafia mmeshuhudia wafanyakazi toka TANROADS makao makuu wakiwa huku kwa ajili ya kufanya hatua za awali za usanifu wa kuhuisha kilomita 50 zinazobaki ili zijengwe kwa kiwango cha lami. Yote haya yanafanyika kipindi cha awamu ya sita, kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu hii. Mafia, mtakumbuka katika kipindi hiki hiki, tena kipindi kile ambacho kilikuwa ni kipindi kigumu kabisa ambacho usafiri ulikuwa unasumbua, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilitoa idhini na maelekezo ya kuhakikisha kwamba tunaweka taa kwenye maeneo haya. Taa ziliwekwa kwa kazi kubwa sana iliyofanywa na sisi kama TANROADS baada ya maelekezo ya mtendaji mkuu na wizara, na kazi hiyo ilikamilika, na tunachoweza kusema kwamba tuna maelekezo ya kwamba kila tunapojenga barabara mpya basi taa lazima iwe ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huo. Haya ni maeneo ambayo nilisema niliona vyema kuyazungumzia, na kabla sijahitimisha sehemu ya barabara, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fedha zilizowezesha sisi kutekeleza miradi hii mikubwa. Miradi 18 katika kipindi kimoja sio kitu cha kawaida.
Naitwa Aisha Malima. Leo tupo wilayani Mafia na kama mnavyotuona hapa tupo katika uchumi wa bluu. TANROADS inajenga barabara wilayani Mafia ya kuanzia Kilindoni hadi Kigamboni, na kama mnavyofahamu barabara au miundombinu ni chachu ya kuleta uchumi. Pale ambapo kuna uchumi wa bluu ikakutana na barabara, basi uhakika ni kwamba wananchi wa eneo hilo watafaidika kiuchumi na masuala ya usafiri. Na leo tumekuja na meneja wa TANROADS mkoa wa Pwani kuangalia ujenzi unaoendelea wa barabara ya Kilindoni hadi Kigamboni. Pamoja na hilo, tumekuja katika fukwe za uchumi wa bluu kuja kuangalia fursa mbalimbali ambazo wananchi wa wilayani Mafia wanafaidika wakitoka katika uchumi wa bluu na kuingia katika miundombinu ya barabara na namna wanavyonufaika. Na Mama Samia kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara na madaraja wilayani Mafia.
Naitwa Olivanus Paul Thomas, katibu tawala wa wilaya ya Mafia, wilaya ambayo uchumi wake unategemea sana shughuli za uvuvi pamoja na utalii, alikadhalika na shughuli za kilimo, kilimo cha nazi, mwani na korosho. Hivyo kupitia shughuli za kiutalii kama tunavyofahamu, inatuhitaji uwe na A5, maana yake kuwa na amenities, accommodation, attractions, accessibility pamoja na activities. Hivyo vitu vyote vipo, lakini pasipokuwa na accessibility inakuwa ni ngumu kuweza kufanikisha shughuli ya utalii. Lakini kupitia juhudi kubwa zinazofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ndani ya miaka mitatu wilaya ya Mafia imeweza kupata accessibility kubwa sana kwenye upande wa miundombinu hasa ya barabara. Tukiangalia ndani ya miaka mitatu wilaya ya Mafia ndani ya mji wa Kilindoni tumeweza kuwa na mradi wa ufungaji wa taa uliogharimu takribani milioni 800 ambazo taa hizi zinapendezesha mji hata wakati wa usiku. Lakini pia uko mradi mkubwa sana ambao wanamafia walikuwa wanausubiri kwa hamu, barabara ya Rasi Mkumbi kilomita 52 ambao ujenzi wake umeanza kwa phases kwa kilomita 2.15, lakini mradi huu unaenda kupanuliwa zaidi, maana yake ni kwamba zinaenda kujengwa kilomita zote 52. Na bahati nzuri ni kwamba wiki mbili zilizopita tulipokea ugeni wa TANROADS hapa kwenye wilaya ya kwamba mradi huo inaenda kutangazwa tenda kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 52 zote kuanzia kati ya mji wa Kilindoni ambao ndio makao makuu ya wilaya hadi kufika eneo la Bweni kwenye mnara, hivyo itakuwa barabara yote ni ya lami. Lakini pia ni kwamba TANROADS imefanya shughuli kubwa sana kwa upande wa Mafia kutujengea kilomita 14 kutoka Kilindoni hadi Utende. Hii ni barabara ambayo ilijengwa zamani lakini ilikuwa na uchakavu, lakini kupitia mwaka 2023 TANROADS wameweza kufanya ukarabati mzuri wa barabara hiyo. Hivyo kwa kupitia miundombinu hii ya barabara ambayo imefanywa na TANROADS inafanya wilaya yetu ya Mafia kuweza kufikika kwenye vivutio vya kiutalii. Tukiangalia upande wa Utende ambako inaelekea kilomita 14, kuna mahoteli mengi sana ambayo tuko nayo ya kiutalii na ndiko ambako boats zina paki kwa ajili ya kuelekea maeneo mbalimbali ya kufanya shughuli za kuogelea, kwa ajili ya kwenda kufanya snorkeling pamoja na diving. Lakini pia ndiko ambako kuna mazalia mengi ya kasa. Kwa hiyo TANROADS wameweza kutufikisha kwenye malengo ya malazi ya mahoteli pamoja na vivutio vya utalii. Lakini pia alikadhalika kuelekea upande wa Rasi Mkumbi katika kilomita hizi 14 zitafanya kuwafikia wakulima wa nazi, wakulima wa korosho, lakini pia kuelekea maeneo mbalimbali ambayo ina mialo ya shughuli za uvuvi kama eneo la Tumbuju, Kirongwe pamoja na Bweni ambako shughuli za uchakataji wa dagaa zinafanyika. Kwa hiyo uchumi wa bluu itakuwa umefanikishwa kwa kiwango kikubwa kwa uboreshaji wa hii miundombinu ambayo inayofanya. Hivyo tunaweza tukazungumzia kwamba wilaya ya Mafia kupitia shughuli zake za kiuchumi, za kiutalii, uvuvi, Pamoja na shughuli za kilimo na uchumi wa bluu kwa ujumla unachagizwa kwa kiwango kikubwa sana na uboreshaji wa miundombinu unaofanywa na TANROADS. Hivyo kwa sasa hivi wilaya yetu ya Mafia, wananchi wa Mafia wanasubiri kwa hamu sana juu ya mradi ambao unaenda kutekelezwa na TANROADS wa kujenga barabara ya kilomita 52. Ni historia ambayo katika wilaya yetu ya Mafia haijawahi kutokea upande huo kufika hiyo barabara ya lami. Kwa hiyo TANROADS imeenda kufanya jambo kubwa sana. Hivyo itainua shughuli za uvuvi, itainua shughuli za uchukuzi wa mazao kama nazi, mwani pamoja na korosho, lakini pia itasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuendelea kuboresha mazingira ya utalii ndani ya wilaya ya Mafia. Kwa sababu wilaya ya Mafia uchumi tunaotegemea sasa hivi pia ni shughuli ya utalii. Kama tunavyoelewa ya kwamba wilaya ya Mafia imekuwa ikinadiwa ulimwenguni kote kwa kuita ni paradiso ya Afrika, Paradise of Africa. Kwa hiyo Paradise of Africa haiwezi ikatimia pasipokuwa na miundombinu ya kutufikisha kwenye accommodation na hizo attraction. Lakini TANROADS kupitia miradi yake hii mikubwa imeweza kutufikisha kwenye hayo malengo ya kuwa na uchumi ambao unategemea shughuli za utalii.
Kwa jina naitwa Hatibu Mwinyi Dan, maarufu kwa Mafia hapa, baadhi ya wengine wananifahamu kwa jina la Dokta. Nipo wilaya hii ya Mafia, ni mzaliwa wa Mafia. Kwa kweli niseme jambo moja la kushukuru kabisa kupata mradi huu wa lami wa Mafia hii. Hilo hatujapata kuona. Kwa kweli ulitokea mradi wa kutokea hapa Kilindoni kwenda Mtende, ni kipande kidogo kabisa, na ambacho kipande kwamba hakikuwa ukamilifu hata ujenzi wake. Nafikiri ukiangalia chini kuna madongo, lakini hapa kama unavyoona chini hukuti udongo. Kuna kwanza tumeanza na feri ya udongo, hapo juu kuna jiwe na kisha kinachoendelea ndio iko hapo lami. Na kwa hatua hii ambayo kilomita hizi tulizopata, kwa kweli watu wote wa Mafia wana matumaini Mafia ile ya zamani itatoka, itakuwa Mafia ya sasa hivi, kwamba lami itakuwa inaendelea mpaka mwisho wa Mafia. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Mafia mzima tunasema kwa kweli tunamshukuru sana sana sana, na tuendelezee baada hapa kilomita hizi ambazo tumepata, kwa kweli atufikishie mpaka lengo hii Mafia iende, kwa sababu Mafia tulionayo sasa hivi Mafia ni ya watalii, ya utalii. Watalii wengi wapo hapa wanajenga jenga ambao majenzi yao ya kitalii ambayo ni hoteli. Kwa kweli tutapopata lami tutashukuru sisi mpaka na watoto wetu kizazi kijacho.
Kwa majina naitwa Abdul Fatah Ali Hassan, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Kilindoni Jitimai. Kiukweli namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuletea maendeleo ya barabara, tumeona na tunashukuru sana. Na kiufupi tunafurahi sana endapo tutamaliza masomo, tutafanya biashara mbalimbali ambazo itatusaidia kutuongoza, na hii barabara itatusaidia kupita na magari. Na hapo mwanzo tulikuwa tunachafuka sana kupita katika barabara na viatu vinaharibika, ila tunashukuru serikali sasa hivi imetengenezea hii barabara. Kwa kweli tunashukuru.
Baada ya hapo, naomba niongelee maelekezo kuhusu El Nino. Baada ya kupata tahadhari ya El Nino, sisi kama TANROADS mkoa wa Pwani tulifanya mikakati yenye hatua kubwa tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni maandalizi kabla mvua hazijaanza. Hatua ya pili ilikuwa ni namna gani tutafanya kazi kipindi cha mvua za El Nino. Na hatua ya tatu ilikuwa ni baada ya mvua zitakapokatika, najua bado zinaendelea, nini tutafanya ili kuhakikisha kwamba hatuleti tatizo kwa wasafiri na wasafirishaji. Sasa niseme tulichofanya hatua ya awali kabisa ya ukaguzi. Tulikagua madaraja yetu yote 318 pamoja na makalvat 1540 yaliyopo kwenye mtandao wetu niliotaja wenye kilomita 1379.41. Baada ya ukaguzi tuligundua matatizo makubwa ya aina tatu. Tatizo kubwa kabisa la kwanza ilikuwa ni kujazana kwa takataka, michanga katika midomo ya makalvat, midomo ya madaraja. Tatizo la pili ilikuwa ni baadhi ya mikondo. Mikondo ilibadili tabia, badala ya kuingia kwenye midomo ya makalvat na madaraja, mikondo ilijielekeza kwenye eneo la tuta au tunaita approach.
Kiasi kwamba mvua ingenyesha basi mikondo ilikuwa inaenda kukata mawasiliano. Tatizo lingine la tatu ambalo lilionekana ilikuwa ni miundombinu shikizi, tunaweza kusema aprons. Ile miundombinu ambayo inajengwa kwenye madaraja ili kuzuia madaraja hayo kumomonyolewa. Miundombinu hii mingine ilionekana kwamba ni michakavu sana. Sasa tulifanyeje kwenye kutatua matatizo hayo? Tulienda moja kwa moja kwenye kufukua midomo yote ya makalvati ambayo yalikuwa na matatizo pamoja na madaraja na kuchukua huo udongo wote kutupa sehemu tunaita downstream, ili maji yakija basi yapeleke huko mbele. Kwa upande wa mikondo ile ambayo ilikuwa inaenda kukata maeneo ya tuta, tulirudisha kwenye njia yake ya awali ili mvua itakaponyesha basi maji yakija moja kwa moja yaende kwenye njia inayotakiwa kupita. Na kwa miundombinu shikizi hasa hii ya aprons, hatua tulizochukua kwenye maeneo ambayo yalikuwa na mlundikano wa takataka na udongo, timu ya TANROADS pamoja na wakandarasi tulienda tukafukua midomo hiyo yote na kuchukua udongo wote ambao ulikuwa umekaa pale, tunasema ulikuwa deposited, na kutupa sehemu tunaita downstream, ili mvua ikija basi madongo hayo yote yaende sehemu ambayo sio hatarishi tena kwa miundombinu yetu. Hatua ya pili ilikuwa ni kurudishia ile mikondo ambayo ilikuwa imepoteza mwelekeo. Badala ya kuingia kwenye madaraja na kwenye makalvert, ilikuwa inaenda kukata sehemu ya matuta. Sasa kwa kufanya kitu tunaita river training, mto pamoja na kila kitu ambacho kilikuwa kingetokea wakati wa mvua, basi maji yake yote yalikuwa yanaelekezwa sasa kwenye njia ya iliyokusudiwa. Hatua ya tatu ilikuwa ni kurekebisha kwa maana ya kujenga kwa nondo na zege miundombinu shikizi, miundombinu ambayo inaenda kukarabati na kuifanya zile aprons kuwa imara, ili mvua ikinyesha maji yakidondoka ile sehemu tunaita downstream, basi yasiweze kumomonyoa kurudi kwenye sehemu za madaraja. Hizi zilikuwa ni hatua muhimu. Sasa niseme tulifanya kwenye madaraja gani? Kwa barabara ya Tanzam, barabara yetu ambayo inatokea Dar es Salaam kwenda mpaka mpaka wetu na Zambia, tulifanya kazi ya kufukua na kujiandaa vizuri kwa El Nino kwenye madaraja ya kufuata. Moja, daraja la mto Ngerengere, lili liko mpaka wetu na mkoa wa Morogoro. Pili, kulikuwa na daraja la Mdaula. Tatu, kuna daraja linaitwa Msufeni. Nne, picha ya ndege pale kuna daraja ambalo pia tulifanya kazi kubwa. Nne, kuna daraja la Mpiji ambalo liko mpaka wetu na Dar es Salaam. Kwa barabara ya Chalinze kuelekea Manga tulifanya kazi kwenye daraja la Chalinze Mzee, tulifanya kazi kwenye daraja la Mazizi, tulifanya kazi kwenye daraja la Msata, tukafanya kazi pia kwenye mto Mkombezi. Kitu kingine tulichofanya kwenye barabara ya Chalinze kuelekea Manga ilikuwa ni kwenda kwenye yale maeneo ambayo ile barabara inapita kwenye mabonde, ili ikitokea mikondo imebadili mwelekeo huko maji yanakotoka, basi maeneo tunayoita downstream, maeneo yale ambayo maji huwa yanaangukia, basi yaliimarishwa vizuri sana, yaliimarishwa kwa zege na nondo, ili hata mvua inyeshe ya namna gani maji yakapita juu ya barabara, basi yasiweze kumomonyoa ukingo wa barabara. Kwa barabara ya Kongowe Malendego, barabara yenye urefu wa kilomita 203, tulifanya kazi kwenye madaraja ya, kuna daraja linaloitwa daraja la Ruhoi, kuna daraja linaloitwa la Kigamboni, kuna daraja pale Nyamwage na madaraja mengine madogo madogo ambayo ni makalvati ambayo hayana name. Ukitoa barabara kuu ya Kilwa, tuliweza kufanya kazi pia katika barabara ya Bagamoyo Msata, hasa eneo la Bagamoyo. Haya ndio madaraja ambayo tuliweza kusema kwa mifano ambayo yalifanyiwa kazi kubwa kama sehemu ya maandalizi kwa kipindi cha El Nino. Baada ya kukamilika kwa kazi hii, mvua ilipokuja hatukuwa na madhara makubwa sana katika mkoa wa Pwani.
Madhara pekee ambayo yalitokea ni yale ambayo ni mto Wami ulivunja kingo. Baada ya kuvunja kingo zake maji yakaja kwenye barabara yetu, lakini tunashughulikia katika hali ya kurudishia matuta ndani ya muda mfupi tu, ndani ya siku 7 eneo la Sadani. Kazi zote zinazofanyika katika mkoa wa Pwani, kazi zote za matengenezo ni kazi ambazo zinafanywa na makandarasi wazawa. Miradi mikubwa ya kitaifa yenyewe ushindani wake huwa ni wa kimataifa. Kwa kwenye miradi mitatu ambayo ipo sasa hivi ambayo inaendelea, mradi mmoja ndo na mkandarasi wa nje, lakini miradi miwili ina makandarasi wa ndani. Kwa asilimia kubwa ya miradi hii inatekelezwa na makandarasi wazawa.